Harmonize ameona asitumie maneno sana kuweza kuwaambia mashabiki zake nini ambacho kimetokea, nini ambacho kinaendelea baina yake yeye na Kajala, na hizi post je ambazo zinatajwa kuwa zimemlenga au zinamuhusu, ni kweli zinamuhusu? Ni kweli alikuwa akimtumia text mtoto wa Kajala Paula kumtaka? Harmonize hajazungumza chochote tangu kutrend kwa posti zake, na amekuwa akishare kazi yake mpya ambayo ameshirikishwa na msanii wake anafahamika kama Angela. So hivi ndivyo ambavyo Harmonize anaendelea kuliepuka hili, lakini ameona asikae kimya sana, kwani ameweza kushare pia post ambayo inamuonyesha ni nyimbo mpya hii kutoka kwake, na post hii hapa Harmonize inamuonyesha akiwa na Kajala, na hizi ni picha ambazo hazionyeshi full, zinaonyesha kuanzia kifuani kushuka chini. So Harmonize ameweza kushare hiyo post, cover ikiwa imeandikwa Konde Music Worldwide hapa juu, Dar es Salaam Today 2021, Harmonize Vibaya, produced by B-Boy Beats. Alafu amesindikiza na caption, Queen Angela, goma lako lishatoboa, naomba unipe ruksa yako ifikapo saa 1 kamili nizungumze na hili taifa. Tell them I'm coming. New music tonight, Tanzanian time. So unanielewa, produced by B-Boy Beats. This one from the bottom of my heart. Alafu akaweka emoji za kulia, alafu akaweka hashtag vibaya. So huenda Harmonize akayazungumza yale yote ambayo yamezungumzwa pia mtandaoni kumuhusu yeye kwenye wimbo huu hapa Vibaya. Tunaendelea kusubiri ili kufahamu nini ambacho kitakuwa kimewekwa huku kwa Harmonize kwenye wimbo mpya. So tuendelee kusubiri, pia nitakusogezea hapa line to line nani atakuwa ametajwa huku, hii nyimbo itakuwa imemgusa nani, itakuwa ni dedication kwa nani, nitakusogezea hapa kupitia SamMisago. Lakini haya ni maandalizi ya kazi mpya ya Harmonize ambayo inafahamika kama Vibaya, na huenda pia huku watakuwa wamezungumza yale yote ambayo alikuwa akiendelea kwenye maisha yake kipindi yuko kwenye mahusiano na Kajala, kwa sababu cover ya wimbo imeonyesha pia picha ambayo ni nusu, yani Harmonize na Kajala wakiwa wanaonekana kuanzia kifuani kuweza kushuka chini. So hii nyimbo huenda imemlenga Kajala pia moja kwa moja na watu ambao wamemzunguka pia. So tuendelee kusubiri kufahamu nini ambacho kitakuwa kimeimbwa na kuzungumzwa humu ndani kwenye Vibaya ya Harmonize. Wewe unahisi atakuwa amemsema nani? Atakuwa amemzungumza Kajala kwa kiasi gani? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment, kwa sababu umekuwa pia ukifuatilia nyimbo za Harmonize ambayo amekuwa akifunguka ya kwake tofauti tofauti. Umewahi kuisikiza Jeshi, ameongea vitu vingi sana na nyimbo zake nyingine kadhaa ambazo zimekuwa zikibeba ujumbe mkubwa kumuhusu yeye mwenyewe. Tuendelee kusubiri, lakini endelea kutufuatilia SamMisago TV, nitakusogezea hizo updates zote hapa kupitia hapa hapa SamMisago TV. Usiache kusubscribe, lakini usiache pia kuwa mwanafamilia wa DSTV ambao pia ni wanafamilia.